Msaada na ushauri kwa huyu dada. Kuna dada fulani hivi, sitalitaja jina lake, katuma message na lengo la kunitumia message ni kwamba anahitaji tumshauri pamoja. Yaani mimi na wewe unaitazama video hii tumshauri kwa pamoja. Na njia ya kumshauri ni kwa kuandika comments au kutuma voice notes kwenye namba yangu ya WhatsApp ambayo nitaitaja mwishoni mwa video hii. Pia ushauri wangu nitauandika katika comments. Tumsikilize. Anasema, habari kaka, naomba unisaidie maana naona ndoa inakaribia kunishinda. Mimi ni mama wa nyumbani, sina kazi, ila mume wangu anafanya kazi serikalini na kipato chake ni kizuri tu, nampenda na yeye ananipenda. Kwenye kuhudumia familia, anahudumia vizuri tu, anajali sana, kila kitu ananipa. Nikiumwa ananijali na katika kuhudumia yuko vizuri tu. Hakuna kitu nitamuomba yeye aninyime. Shida iliyopo ni kuwa mume wangu ni mvivu sana na ana kisirani mpaka nimechoka kaka. Kwanza alianza kwenye nguo. Alikuwa anataka eti akienda kazini mimi nimchagulie nguo alafu nimnyoshee. Ikitokea kama sijamchagulia nguo basi anaweza kuvuruga hata kabati zima akitafuta boxer tu au socks tu, na akimaliza anaacha kila kitu hapo hapo. Tukagombana sana, mwisho nikaamua nimwekee upande wake wa kabati ili aweke nguo zake tu, lakini nayo ikashindikana. Baada ya kuona ananisumbua, basi niliamua kuwa namnyoshea nguo za wiki nzima, anavaa bila usumbufu. Baada ya kulimaliza hilo, likaja swala la chai ya asubuhi. Sisi tunaishi huku Iringa, kuna baridi sana. Sasa nikiamka asubuhi nawaandaa watoto, yeye namtengea chai, kisha narudi zangu kulala. Hiyo nayo ikawa ni shida kubwa sana kwake. Mume wangu anataka eti nikimwandalia chai, basi na mimi nikae naye anywe chai ndio nirudi kulala. Maana mchana sina kazi nyingi hivyo nalala mpaka saa 4. Akawa anasema hawezi kunywa chai peke yake mpaka nikae naye. Ananiambia ina maana unakosa hata dakika 10 tu za kukaa na mume wako kumwangalia akinywa chai? Kaka, mimi niliona ni ujinga. Nikaacha. Ila aligoma kabisa kunywa chai nyumbani. Ndio ikabidi asubuhi nikimtengea chai, nikae mpaka amalize kunywa ndio nirudi kulala. Kaka, huu si utumwa kabisa. Kitu kingine nasahau kaka ni hivi. Mume wangu ni mvivu sana. Yaani hawezi hata kufua boxer zake. Yaani ikitokea kama kasafiri, basi akirudi anarudi nazo boxer zake zote chafu. Yuko radhi kununua boxer mpya kuliko kufua boxer alizonazo. Basi nikisafiri, narudi nakuta nguo zake zote chafu. Ni kweli kazi yake inamfanya kuwa bize, lakini kaka, eti mpaka boxer nimfulie, hata socks tu hafui. Kaka, nampenda sana mume wangu, lakini naona kama ni mnyanyasaji sana. Yaani ana kisirani, hem nisaidie, naishije na mwanaume kama huyu? Anahudumia kila kitu, lakini nashindwa naishi vipi naye? Ushauri wako kaka. Ameishia hapo. Hivyo akina mama, akina baba, akina kaka, akina dada, huyu dada anaomba ushauri. Ushauri wako andika kwenye comments hapo chini. Ushauri wako ni muhimu sana. Pia usisahau kusubscribe kwa video zenye mafunzo zaidi.